Niliulizwa, meniambia Ikungi wanazindua kampeni ya Mgonto leo. Jamani, manto maja kabisa nimeona. Mwadaha kabisa yani. Mwajefya mno. Maana mimi naziona kura za Mama Samia hapa, naziona kura za Mgonto, naziona kura za madiwani jamani. Si ndio? Mimi ninachotaka tu labda wale watu warefu wale mliwaona, Labda wangekuja tu tucheze tuserebuke ushindi hapa. Si ndio? Maana hapa ni kucheza na kuserebuka nini? Ushindi. Ushindi tayari jamani. Au nasema uongo jamani? Wanaosema ushindi tayari wanyooshe mikono. Na hii mimi nikupongeze sana Dr. Mwigulu Nchemba. Jana tulikuwa kwako, ukaniambia kesho naenda kwa pacha wangu kwa Mgonto. Ukasema utamleta yule, ibada inaanzia nyumbani. Ukasema utawaleta na wale rafiki zangu wale watatu. Si mmewaona? Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuja kumsapoti pacha wako. Na mimi kama mwenyekiti wenu sina mashaka, pacha wako kwa maana ya Mgonto amepata pacha sahihi, si ndio jamani? Maana akifika kule pacha si yupo? Wakati mwingine we Mgonto huo unavizia tu, kaomba mradi gani alafu unaenda unasema si ni mimi nilikuja, si watampa tu. Si wanafanana? Unajua pacha akifinya mtu hapa, akitoka kidogo akija mwingine anakamatwa, si ndio? Wewe unavizia tu, akiomba mato maja we nenda sema nilikuwa mimi. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Mtaturu, Mungu akubariki kwa moyo uliouonyesha na ushupavu na ukomavu. Hakika wewe ni shujaa, yaani huna mawaa. Hakika Mungu yuko ndani yako Mtaturu. Yaani mtu wa namna hii mambo anayoyasema hapa, Mungu yuko nini ndani yake. Mtaturu oye! Asante sana Mtaturu, na Mungu akubariki. Sisi tunakuombea Mungu akufanyie wepesi, akupe kibali popote utakapokanyaga, mambo yako yaende vizuri. Tunakushukuru sana. Nawashukuru sana kaka yangu aliyekuwa Kinyaturu, mnasemaje? Kimbunga kinaitwaje ile? CCM oye! Sasa na kimbunga kile kimesambaratisha kabisa. Akaona ya nini mimi nirudi tu nyumbani. Mungu akubariki sana mwanangu, karibu sana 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 sana. CCM oye! Nawashukuru wabunge wote na wajumbe wa kamati ya siasa mlioongea, mambo mengi wameyasema. Sasa ninao madiwani wangu, madiwani wako hapa wa wilaya nzima kutoka magharibi na mashariki, na huu umoja, njoni msimame hapa madiwani wetu. Madiwani oye! Hawa madiwani nataka niwaambie, Mgonto pamoja na Elibariki Kingu pamoja na Dr. Mwigulu na wabunge wangu wa viti maalum, wakienda kule wakiomba fedha huwa zinafanya nini? Zinaletwa. Zikiletwa hatumwi mtu kutoka taifani kuja kusimamia ujenzi. Zinaletwa kwenye baraza la madiwani. Hawa madiwani, tena mwenyekiti wenu wa halmashauri ni nani? Mzee wa Nyomi, hebu nyoosha upunga mkono hapa. Unamuona mzee wa Nyomi hapa? Zikifika ndio wanaosimamia kuhakikisha haidondoki hata senti moja, ili iende kwenye umeme, iende kwenye darasa, iende kwenye zahanati, kama ni kituo cha afya. Hawa ndio wanasimamia. Wakikaa wakijifungia kule, wakiamua.
Kuzitafuna, tusingeona hata kitu kimoja huko. Madiwani oye! Kwa hiyo madiwani wetu wanao wajibu mkubwa na kazi kubwa ya kufanya. Na unajua kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu hakuna kuchanganya michanganyo. Ukishachanganya tu fedha zikifika pale, maelewano hayapo. Lakini kama wote ni wa Chama cha Mapinduzi, maelewano yanakuwepo. Ndio maana maendeleo yanafanya nini? Mimi nashukuru na ninaomba sana tuwape imani madiwani hawa ili waweze kwenda kuendelea na shughuli ya kufanya kazi ya kuleta maendeleo, kusimamia fedha zote zinazoletwa kwenye halmashauri yetu. Sawa ndugu zangu, CCM oye! Sasa kabla sijamuita mwali wetu, naomba niseme mambo mawili. Viongozi wa dini, nyinyi ni walezi wetu wa kiroho. Mimi nimefurahi sana kuwaona hapa sana, na sala mlizotuombea na dua. Kwa kweli tunashukuru, muendelee hivyo. Mkiona hii nchi inakwenda, msidharau kile mnachokiomba. Hata neno moja ukiliombea kwa taifa hili, Mungu anapokea, nyinyi mnajua. Ndiyo maana mambo ya amani na maendeleo yanakuja. Ninawashukuru sana. Lakini wazee wetu wa kimila nimewaona hapa. Mila na desturi hiyo sio uchawi. Mmesikia jamani? Kwani ni uchawi mila na desturi? Sio uchawi, isipokuwa ni miiko. Miiko ya kuharibu mambo. Ina mambo kama hayo, si ndio? Maana mila na desturi ndio zimetufikisha hapa, au nasema uongo? Mimi wakati nakuwa sio ndogui ile ndogo ile, si tulikuwa tunachinja, ikichinjwa ng'ombe nyama nyingi kwenye chungu, lakini mtoto unazuiwa kula nyama kwanza, si ndio? Si ndio mila na desturi hizo? Wewe unafikiri ilikuwa ni kweli hawataki wewe ule nyama? Wanakufundisha nidhamu mpaka upate ruhusa ya nani? Ya wazazi. CCM oye! Unakula jicho liko kwenye nyama, unaambiwa kula ugali kwanza ili ushibe ndio ufanye nini? Ndio ule ugali. Vitu kama hivyo. Leo wazee wetu wamemuombea Mgonto. Mgonto umesimikwa leo. Hivi kama ameshasimikwa bado kuna nini jamani? Si ni Oktoba tu kwenda kufanya nini? Kwenda kutiki. Mungu ameshapokea. Wazee wa hapa. Si mlisikia wenyewe? Mambo yamekwisha. Mgonto anaenda kuwa mbunge wenu aliyepata baraka kwa viongozi wote wa madhehebu yote ya dini, mpaka na wazee wa mila wamemwombea. Na chifu wetu, chifu nani, mwenyekiti ameniambia, Chifu Gwau alikuwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu Mgonto walitaka usiwasahau wazee. Wazee tupo, ndugu zako wapo, usisahau nyumbani. Au haikuwa hivyo jamani? Chemba ilikuwa inasimikwa hapa, ikienda huko mguu nyumbani tu, au nasema uongo? CCM oye! Wazee wa mila safi, viongozi wetu wa dini oye! Mimi nashukuru sana, niliona nishukuru jambo hili, lakini kuna jambo lingine ambalo nataka nilizungumze, halafu nimuite mgombea wetu Mwigulu. Nakushukuru sana, umeongea mambo mengi, sitaki kuyarudia. Mimi nikiwa mimi mwenyekiti na vijana wengi hapa, ningefungulia bomba hapa tungekesha. Kwa hiyo nikamwambia wewe nenda ndio unaenda kaongee. Yameshaongewa, ameongea mengi, hajamaliza, lakini mengi mmeyaelewa. Tunakuja kwenu nyinyi, mnajua tulikotoka. Hakuna mtu ambaye hajui tulikotoka. Mpaka leo tuko hapa, hasa jimbo hili, jimbo hili. Lakini Mungu alikuwa pamoja na nyinyi, mkampata mbunge Mtaturu, akaenda bungeni Akakutana na Dr. Samia Suluhu Hassan, akaleta mantu majaa kwenye jimbo hili. CCM oye! Leo tunamleta Mgonto kwenu ili aende akaungane na Dr. Samia ili aendelee kuleta maendeleo ya jimbo hili. Shida ni moja ambayo nina wasiwasi na nyinyi mniondolee. Wapiga kura hapa idadi yake inajulikana. Mnatakiwa wote, yeyote aliyejiandikisha kupiga kura atoke akapige nini? Kura. Ili Dr. Samia atakapochungulia kwenye kikapu, hivi Ikungi Mashariki ni wangapi wapiga kura? Wako 100,000. Walioenda kupiga wangapi? 100,000. Mimi nimepata ngapi? 100,000. Mgonto kapata ngapi? 100,000. Madiwani 100%. Hivi akiwa na mkate mmoja atapeleka wapi jamani? Atapeleka wapi? Nataka niwaambie wasiwasi wangu, mnaweza mkafikiri Mgonto ameshatambikiwa, viongozi wa dini wameomba, Mwigulu kazungumza, mwenyekiti kasema Mgonto ameshinda, siku hiyo mkalala nyumbani. Mnatakiwa mnyanyuke mkapige kura ya ndio kwa madiwani, kwa rais, ili aone kura nyingi kutoka kwenye jimbo hili. Mwategeyana mlio mirege yae, mnyosheni mikono. Nimesema mtoke mkapige kura, maana kusema Mgonto ameshashinda hiyo haitoshi. Mama ataangalia, ataona kikapu hakijajaa. Muende wote ili kikapu kifanyeje? Kijae. CCM oye! Ndugu zangu, tunayasema haya kwa sababu ya amani ya taifa letu. Bila amani maendeleo yoyote hayawezi kuja. Ili tuwe na amani ni lazima tukachague Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinaleta viongozi bora kila mwaka. Ninyi ni mashahidi. Mama Samia ni kiongozi bora, hakuna asiyebisha. Dr. Mwigulu amezungumza hapa mambo makubwa ambayo ameyafanya katika taifa letu. Watu walikuwa na mashaka, wakasema huyu ni mwanamke anaweza akashindwa, thubutu yako. Mmeona mambo anayoyafanya Mama Samia oye! Mama ana upendo, mwenye huruma, analipenda taifa lake. Kwa hiyo ninaomba kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini ninaomba kura kwa Mgonto.